Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya utangulizi huo, nitambue uwepo wa viongozi wote wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali, lakini nitambue uwepo wa kina mama vile vile na wanafunzi. Itifaki imezingatiwa. Tuko kwenye hadhara ya Mtume Muhammad ambayo inatarajiwa isomwe baadaye usiku, lakini muda mfupi kina mama wanasoma. Kabla ya hadhara tumesoma tawasul, tumeomba dua, tulikuwa tuna tawasul na mawali wa Mwenyezi Mungu. Mwisho tukatawasali na cheo bijahi Ahmad, tukatawasali na jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu waliotangulia walipoomba dua, walipofanya maombi kwa Mwenyezi Mungu walijibiwa. Liko jambo ambalo walikuwa wamevaana nalo mno, ndio sababu kila waliponyanyua mikono yao wanahitaji kitu, Mungu aliwapa. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe kwa dua hizi tulizoomba. Nabiullahi Nuh alinyanyua mikono baada ya kusumbuliwa na wale watu takriban miaka 1000 kasoro 50, hawakumjua, hawakumtambua kama ni nani huyu, ila wachache miongoni mwao. Mwisho wa siku alinyanyua mikono yake akamwambia Mungu, wawa usibagize kizazi hichi hata nyumba moja katika majumba yao kwenye hii dunia. Mungu anasema fastajabnahu, tulimuitikia. Aliomba akaitikiwa. Kweli watu wale walikuja wakagharikishwa. Akaja Nabiullahi Zakaria amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rab la tadharni farda, Mungu nipe mtoto, usiniache peke yangu bila mtoto atakayerithi cheo changu. Mungu anasema fastajabna lahu, Mungu alimuitikia. Akaja akampa mtoto anaitwa Yahya. Mwisho wa siku Mungu anamuita Yahya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Nabiyullahi Ayub alimwomba Mwenyezi Mungu pale alipopata homa ya muda mrefu, mwili umeharibika, ni madonda mwili mzima, ananyanyua mikono amwambia Rabbi, masani ya dhuru, ya Rabbi, madhara yamenipata, mwili wangu umeharibika. Sikiliza Mungu, fastajabna lahu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimjibu akapona. Mbona sisi wakati mwingine tukiomba hatujibiwi? Kuna liko jambo tunalokosea. Sayyidina Yunus alipomezwa na yule samaki alimwomba Mungu, la ilaha illa anta, alirejea tauba kwanza, alimpokesha Mwenyezi Mungu kisha akaleta tauba, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Mungu anasema fastajabna lahu, alijibiwa yule samaki akamtema. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipotupwa kwenye moto hakutegemea kitu kingine, alimtegemea Mungu. Alisema hasbi Allah, Ananitosha mimi, Mungu anatosha. Hata baadhi ya wanaochuoni wanasema Jibril alikwenda kutaka kutega mbawa zake amdake asiangukie kwenye moto. Yeye akamwambia Jibril ni kiumbe, hasbia Allahu, Mungu ananitosha. Mungu akauambia moto, we moto, kuni barda wa salama ala Ibrahima. Moto ukachoma zile kuni, ukachoma ukaunguza na zile kamba walizomfungia maadui wale. Wanangojea siku moto labda uzimike, alafu akakague, wanamkuta Sayyidina Ibrahima amekaa, yuko salama, amejibiwa. Kwa nini mabwana hawa walipomuomba Mwenyezi Mungu alijibiwa? Innahum kanu yusari'una fil khairat, hili hakika wao hawa kilichosababisha kisababu cha kujibiwa jibiwa maombi yao, walikuwa ni wepesi kwenda kwenye mambo ya khairati kama haya na mfano wa haya. Kanu yusari'una fil khairat, walikuwa ni wepesi mbio mbio kwenda kwenye kheri, kumeadhiniwa mbio mbio msikitini. Leo angalia kwenye Jumaa zetu za leo, mtu anakaa pale nyumbani mpaka asikie hutuba ya mwisho, hutuba ya pili, khatibu amepanda na hutubu ile ya pili, sasa yeye ndio anakwenda. Wakati Mungu alipowaita waumini alisema fasau ila dhikrillah, hakusema famshu. Fasau na ile saa, fasau na famshi, haya mambo mawili, fasau na ile la yamshi au famshi, vitu mbalimbali. Famshi, Mungu hakusema tembeeni mwende kwenye Ijumaa, alisema mbio mbio nendeni kwenye Ijumaa. Lakini sisi tumeacha, tukawa tunasubiri hutuba ya mwisho ndio mtu atakimbia sasa kwenda msikitini. Liko jambo tuliloacha wenzetu, kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wepesi mno kuendea kwenye mambo ya kheri. Si tumekuwa wazito kwenye mambo ya kheri. Tungekuwa wepesi, huu uwanja ungejaa watu wa hapa hapa tu, wacha wageni hapa hapa tu wenyewe wangejaza uwanja, alafu wageni huko. Tumekuwa wazito, na sio hapa, kila kona watu tumekuwa wazito, lakini kuheshimiana kumepungua. Ulimwengu umeharibika, watu hawaheshimiani. Unaweza ukapanda basi moja na wanawake kwenye basi, si mchanganyiko, wanawake na wanaume, lakini mtu athubutu kumtukana na mwanamke pale kwenye gari kwamba we kadhaa, we kadhaa tu, unasemaje we kadhaa? Si mnaifahamu? Najua, nafikiri mmenielewa ninachosema. Yaani matusi kwenye magari, watu husema wewe kadhaa, au kwenye mikutano, kwenye gurioni, kwenye wewe kadhaa. Huyu amesema wewe kadhaa, mama yake, dada yake, shangazi yake ana kadhaa, lakini anamtukana yule ile kadhaa. Wako watu shekh kabisa, ndimi zao ni matusitusi tu. Kwa nini umdhalilishe mama? Ni nani aliyekuwa wa kwanza kuizunguka au kukaa pale kwenye Kaaba? Ni mwanamke, ni Hajara, mama yake Ismail, mke wake Ibrahim, ni wa kwanza kukaa pale. Ni nani aliyemwamini Mtume na akatoa nguvu zake watu wa kwanza kwanza? Ni mwanamke, ni Khadija. Sisi wote tumetoka kwenye matumbo ya mama zetu. Sasa mtu anasimama anasema wewe kadhaa, wewe kadhaa. Bahati mbaya na wasichana na wao pia anakubali kujizalilisha. Yeye msichana anaweza katukana mtu wewe kadhaa wewe, wakati yeye ndio ana kadhaa. Tena anaweza kumtukana mvulana, wewe kadhaa tu, kadhaa. Anamtukana mvulana, wewe kadhaa.
Ala, yeye ndio ana kadhaa, huyu ana suruali hana kadhaa, yeye amevaa baibui ndio ana kadhaa. We dada, kwa nini unajidhalilisha hivi? Tunakwenda wapi? Kwa ujumla sina mengi, pia niwashukuru wageni waliotajwa kutoka maeneo mbalimbali. Nimefurahi sana kumwona Sheikh Sadiki, yeye ni kadhi wa eneo hilo anakoishi, wilaya hiyo anayoishi. Alhamdulillah, tukushukuru sana. Nimekuona umefuatana na ndugu yetu anaitwa Kala, sisemi Kala, Kala. Niwashukuruni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza. Sina maneno mengi, tuache hizi nafasi mashekhe wetu hawa wageni waliokuja waje waseme wao, kama ilivyotajwa, mimi ni mwenyeji wa eneo hili au mwenyeji wa shughuli hii. Wao ndio ilikuwa wanafaa, wanastahili sana, tumewaita waje watuseme. Usiku ustadhi, kama ni wewe utakuwa tena kwenye nani, usinipe nafasi ya kusema, tuwape nafasi huu msururu huu isafu kabisa. Yani nasema kweli na inatoka kwenye moyo wangu. Tumewaita wewe, ukialika watu alafu tena na wewe unatoka na kajembe, we, nini wewe baki hapa nyumbani, endelee kuchinja kuku, lakini usile ile kuku ikamalizika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.